Twende. Okay. Finally, mrembo wa Miss Tanzania 2023 amepatikana leo na tuko naye hapa. Mambo vipi?
Poa.
How do you feel?
I feel very overwhelmed. I have so many emotions right now. Yani nafurahi sana sana sana. Namshukuru sana Mungu kwa kunipa hii nafasi. Yes.
Mara baada ya safari ndefu ya Miss Tanzania mpaka hapa mlipofika siku hii ya leo, mlikuwa warembo wengi of course, mchakato ilikuwa ni mingi pia. Hatimaye warembo 20 mkaingia kambi ya Miss Tanzania. Hem, tuambie kwanza safari ya Miss Tanzania ilikuwaje?
It was a very exciting journey. Mimi nilipenda safari yote. Nimejifunza mengi mengi sana. Nimekutana na warembo wengi. Kila mtu ana kipaji chake, kila mtu ana mchango wake. Kwa kukaa na warembo, wasichana wenzangu, wa dada zangu, yani dada zangu, nimejifunza mengi mengi sana. Yani mpaka nimefika hapa sio kwa juhudi zangu mimi mwenyewe, lakini pia ni kwa juhudi ambayo washiriki wenzangu walinisaidia, tumesaidiana mpaka tumefika hapa.
You are Miss Tanzania, built with purpose. Kuna project ambazo mko nazo kwa ajili ya kusaidia jamii. Hebu tuelezee kidogo kuhusiana na project yako ambayo uko nayo na unakwenda vipi kusaidia jamii ukiwa sasa hivi umevaa taji la Miss Tanzania.
Sawa. My Beauty with a Purpose project inaitwa Chap Haraka na hiyo ni kama startup. Tuko team of three people ambao we want to provide services, the delivery services hapa Dar es Salaam precisely kwanza kuanza, lakini pia sio tu delivery services ambazo tushazoea kwa kutumia bodaboda, bajaji, hizi tunatumia electronic bikes ambazo tulikuwa tunaangalia cost, lakini pia tunaangalia mazingira, tunatunza mazingira. Tunajua kabisa tukitumia baiskeli za umeme tutatunza mazingira mengi sana, tutawapa watu ajira, tutagusa maisha ya Watanzania wengi sana. Ndio.
Zungumza na wazazi kidogo ambao watoto wao wana vipaji kama ulivyokuwa na kipaji cha urembo, unapenda urembo na familia yako of course najua imekusupport mpaka hapo ulipofika. Hem, zungumza kidogo na wazazi ambao hawasupport especially masuala haya ya urembo.
Ningependa kwanza wasikilize watoto wao, wajue ni nini wanakitaka, lakini pia wawasupport. Saa nyingine hauwezi ukaona matokeo papo kwa hapo, inachukua muda kidogo. Kwao tuwe wavumilivu, tuendelee kusikilizana, tuendelee kuheshimiana sisi kama watoto na pia familia zetu, wazazi wetu, lakini pia muendelee kutusupport sana sana sana. Warembo ni wengi, wana vipaji vingi, wana uwezo mkubwa sana kuleta mabadiliko nchini. Kwao msisite kuendelea kuwasupport watoto wetu.
Okay, mimi nakutakia kila la heri.
Thank you so much.
Of course katuwakilishe vizuri Miss World.
Asante.
Okay.
Piga.